Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa utukufu, ninakushukuru. Uhimidiwe Mungu unayetuwazia mawazo yaliyo mema kwa ajili ya Ijumaa ya leo. Uhimidiwe Mungu ambaye unatutegemeza kwa neema na pendo lako. Uhimidiwe Mungu kwa sababu ni kwa huruma zako ndiyo maana Bwana hatuangamii, kwa kuwa rehema zako ni mpya kila siku asubuhi. Hata siku ya leo rehema zako ni mpya kabisa. Tunakushukuru mno, wewe uliye ngao yetu, wewe uliye mwamba wetu, wewe uliye kimbilio letu. Asante kututegemeza usiku mzima. Tumeliona jeshi lako la malaika watakatifu likituatamia kwa namna ya kipekee, na nguvu yako imekuwa juu yetu. Ninakubariki Mungu wa neema. Na sasa Baba, ninalitia jina lako unapoenda kusema nasi neno lako la kinabii. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatuhudumie. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko. Kipekee ninaomba Roho Mtakatifu kanifunulie akili zangu nikaweze kuelewa na maandiko. Ninaomba neema ya kuhubiri ujumbe wako wa kinabii asubuhi ya leo. Umesema kila aliye na neno lako na aliseme kwa uaminifu, nami niko tayari kwenda kulisema neno lako kwa uaminifu. Asante Bwana uliyeweka neno katika kinywa changu, basi nitumie upendavyo katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ninambariki Mungu wa mbinguni kwa jinsi ambavyo ameendelea kutuatamia kwa pendo lake na kwa neema yake ambayo imekuwa kubwa mno katika maisha yetu. Na ninamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ameendelea kutukirimia neema ya kipekee sana kutembea pamoja. Na leo Ijumaa huwa ni siku nzuri ambayo huwa tunapenda kujidhabihu kwa maombi ya kufunga. Ijumaa, Jumamosi na Jumapili huwa ni siku tatu ambazo huwa tunapenda kujidhabihu kwa maombi maalumu ya kufunga, tukimlingana Bwana katika mambo kadha wa kadha. Na ninaamini na wewe pia uko tayari tena leo kwenda kuungana pamoja nasi katika kutafuta uso wa Mungu. Na moja jambo ambalo tunaweza tukaendelea kuliomba, kama ambavyo nimekuwa nikifundisha kwamba tuna Mungu wetu ni Mungu ambaye huwa anaachilia neema na kibali, lugha rahisi kabisa, upendeleo wa kimungu ambao Mungu huwa anauachilia juu yetu. Tukajifunza kwa namna ya kipekee kwamba kuna vitu vinavyosababisha upendeleo wa kimbingu kuwa juu yetu. Tuliona, nilifundisha jana kwamba nilifundisha juzi nikasema moja kitu ambacho huwa kinasababisha, kwanza kitu cha msingi kabisa ambacho huwa kinasababisha upendeleo wa kimbingu kuwa juu yetu ni Yesu Kristo mwenyewe, kwa sababu Yesu Kristo ndiye aliye na neema ya Mungu. Kwa hiyo tukimpata Yesu, maana yake tumefungulia lango la kimbingu la neema zote za Mungu kuwa juu yetu. Tukaona sasa kimoja kimoja kwamba upendeleo wa kimbingu huo unakuwa juu ya mtu ambaye amebeba kusudi la Mungu. Mtu yeyote aliye na kusudi la Mungu, mtu huyo huwa anatembea katika upendeleo. Na kitu ambacho sio cha kawaida sana, ndo hapo unaweza ukamshangaa Mungu, ni namna ambavyo huwa anaweza kufanya yeye kwa kusudi lake hata katikati ya watu ambao hatuwategemei, watu ambao tumewatenga, watu ambao tumewasusa, watu ambao tumewaona ni duni, watu ambao tumewaona hawawezi, watu ambao tumewaona si lolote wala si chochote. Mungu huwa anawatumia watu kama hao. Bwana Yesu akapata kusema kwamba msiogope enyi kundi dogo, maana Baba Amekusudia ya kwamba muweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Na Biblia inasema kwa hekima kwamba Mungu ameyachagua mambo yaliyo manyonge ya kibinadamu ili hekima yake ikaweze kutukuka juu ya wanadamu. Anasema hata wale waliojiona ni wenye hekima sana, yeye aliweza kuwashusha ili wale walioonekana ni duni Mungu aweze kuwainua. Ndio maana akasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Torati ilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli ilikuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo tuliona jambo hili kwa upana, na jana nilizungumza pia kwamba upendeleo wa kimungu, neema na kibali cha Mungu huwa kinawashukia watu katika upendeleo wa kimungu umefungamanishwa katika muda, katika majira na nyakati. Mfalme Suleimani yeye anasema kwa upana sana kwa habari ya jambo hili. Anasema kuna majira katika kila jambo. Kila jambo lina majira yake, lina nyakati zake. Ukipishana na majira, maana yake umejitengenezea bomu. Mfalme Suleimani akasema kwenye Mhubiri 3, akasema kwa kila jambo kuna majira yake na kuna kusudi chini ya mbingu. Akatoa baadhi ya mifano ya mambo na majira na kusudi. Akasema kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kufa. Akasema kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Anasema kuna wakati wa kuua na kuna wakati wa kupoza. Kuna wakati wa kubomoa na kuna wakati wa kujenga. Na wewe unajua mpendo wangu ya kwamba kuna wakati tunabomoa falme, kuna wakati tunaharibu falme, kuna wakati tunaangamiza falme za nguvu za giza, halafu kuna wakati tunajenga ufalme wa Mungu. Maana tuwezi tukabomoa ngome za yule adui halafu tusiweze kujenga. Lakini akasema kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka. Kwa hiyo ukifika wakati wa kulia utumie vizuri ndugu, lakini ukifika wakati wa kucheka usilazimishe kulia. Kama ni wakati wa kuhuzunika basi usilazimishe kucheka, lakini wakati wa kucheka usilazimishe kununa, usilazimishe kulia, usilazimishe kuomboleza, sio majira yake. Kwa hiyo Mfalme Suleimani anazungumza majira na nyakati na makusudi tofauti tofauti chini ya mbingu. Hili ni jambo ambalo nilizungumza jana na nilikupa ushuhuda wa mtu ambaye alipishana na kusudi la Mungu kwa sababu ya majira na nyakati. Jambo la tatu ambalo huwa linasababisha upendeleo wa kimbingu kuwa juu ya mtu ni hili: neema na kibali cha kimbingu kimefungamanishwa katika haki. Kimefungamanishwa katika haki. Watu ambao wanaongoza jamii, wafalme, maraisi, mawaziri mkuu, maana nchi zetu zinatofautiana namna ambavyo zinaendesha uongozi. Nchi zetu zinatofautiana. Kuna watu wanaongozwa na maraisi, wengine wafalme, wengine mawaziri mkuu. Watu ambao wanaongoza jamii wanapaswa kuelewa kama wanataka kutembea katika kibali cha Mungu, wanataka kuattract, wanataka kuvutia neema na kibali cha Mungu, lazima uongozi wao uongozwe kwa misingi ya haki. Mithali 14 mstari wa 34 anasema, haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote wale. Kiongozi yeyote anayetaka kupata upendeleo wa kimbingu, ambaye anataka mbingu zimsapoti kwenye uongozi wake, unisikie wewe kiongozi unayenisikiliza popote pale ulipo, unataka Upendeleo wa kimbingu uwe juu yako. Simamia haki. Simamia haki, utamuona Mungu. Utashangaa upendeleo wa kimbingu ukitembea pamoja nawe. Utashangaa neema ya kimbingu ikitembea pamoja nawe. Haki huinua taifa. Haki huinua familia. Haki huinua ndoa. Haki huinua jamii. Haki huinua taifa. Dhambi ni aibu ya watu wowote. Ndio maana Biblia inasema, enyi mabwana, tendeni haki juu ya watumwa wenu. Tendeni haki. Tendeni haki. Na Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mithali sura ya 11 mstari wa 10 inasema, wenye haki wastawipo mji hufurahi, waovu waangamiapo watu hupiga kelele. Mwana wa Mungu, ninataka uelewe hili. Haki huwa inasababisha upendeleo wa kimbingu kuwa juu yako. Ukiongoza kampuni kwa haki, ukiongoza familia yako kwa haki, ukiongoza jamii kwa haki, ukiongoza nchi kwa haki, watu watafurahi. Lakini ukiongoza kinyume chake, watu kwa kweli watanungunika, wataugua. Na hii ndio maana unaweza ukaona anasema waovu waangamiapo watu hupiga kelele. Sijui kama ulishawahi kukutana na jambo hili kwamba kuna viongozi wakiwaonea watu wao, hao viongozi wakija kupatwa na matatizo, jamii huwa inafurahi. Sijui kama ulishawahi kukutana na jambo hilo. Kiongozi ambaye ni hatendi haki, hata akifa watu huwa wanafurahi. Watu wanafurahi. Lakini wenye haki wanapoongoza, unaona nchi au jamii au taasisi inafurahi. Watu wanakuwa na nyuso za furaha. Haki huinua taifa. Na Biblia inasema kiti cha enzi kimejengwa kwa misingi ya haki. Kiti cha enzi mbinguni kimejengwa kwa misingi ya haki. Sasa ninataka nikuelekeze kidogo tu kwa namna ambavyo Bwana atanisaidia uelewe kwamba upendeleo wa kimbingu huwa unawafuata wenye haki. Huwa unawafuata wenye haki. Zaburi ya 5 mstari ule wa 12. Zaburi ya 5 mstari wa 12 anasema, kwa maana wewe utambariki mwenye haki, Bwana utamzungushia radhi kama ngao. Ukisoma Biblia ya Kiingereza, King James Version, toleo la King James, kwenye Zaburi hii ya 5 mstari ule wa 12 anatumia maneno haya. Anasema hivi, Zaburi ya 5 mstari ule wa 12 anasema, for the Lord will bless the righteous with favor, with favor, yani kwa upendeleo, with favor will compass him as with the shield, kwamba kwa upendeleo, kwa neema na kibali cha kimungu, Mungu huwa anamzungushia neema, anamzungushia kibali, anamzungushia upendeleo kama ngao. Mtu mwenye haki anabarikiwa. Mtu mwenye haki anabarikiwa. Tenda haki kwenye taasisi yako unayoongoza. Tenda haki kwenye jamii unayoongoza. Tenda haki kwenye familia unayoiongoza. Usiwaonee watumwa wako, usiwaonee watoto wako. Tenda haki kwenye jamii yako, tenda haki kwenye taasisi yako, usiwaonee wafanyakazi wako. Utabarikiwa na Mungu atakuzungushia upendeleo. Biblia inasema hivyo. Biblia ya Kiingereza inasema kwamba Mungu atakuzungushia upendeleo kama ngao ukisimama kwenye haki. Na hili ni jambo ambalo ni la kinabii sana, ambalo Mungu wetu aliye hai anasema nasi Ijumaa ya leo tunapoendelea kumlingana Bwana katika maisha yetu. Lakini pia unaweza ukajifunza katika kile kitabu cha Danieli, Danieli sura ya 9 mstari ule wa 23, Danieli sura ya 10 mstari wa 11 na ule wa 19. Biblia inasema kwamba nyakati ambazo mtumishi wa Mungu Danieli alikuwa akimlingana Bwana, akimtafuta Mungu, na Biblia inasema kwamba Mungu alimtuma malaika kumpelekea majibu mtumishi wa Mungu Danieli. Malaika huyu alipoenda alisimama karibu naye na akamwambia kwamba wewe mtu mkuu upendwaye sana, usiogope, amani iwe pamoja nawe, uwe na ujasiri, uwe na ujasiri, usiogope. Na Biblia inasema kwamba Danieli aliposikia maneno haya alipata hofu, akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, nitie nguvu. Mpendwa mwana wa Mungu, unaweza ukajifunza kwamba upendeleo wa kimbingu unafungamanishwa katika haki. Danieli, kwa sababu ya namna ambavyo aliishi maisha ya haki mbele za Mungu, aliishi maisha ya kumpendeza Mungu, Mungu alimpa upendeleo. Mara kadhaa, mara kadhaa Danieli na vijana wenzie walikuwa plotted, walitengenezewa zengwe na watu waliowazunguka. Unakumbuka Danieli alitengenezewa zengwe kwamba asiwe anaomba, asiwe anaomba. Sijui kama ulishakutana na kasheshe hii. Kuna mazingira mkienda kuwasha moto kwenye maeneo fulani, unaikuta jamii ile kama mtakuwa mnagusa miungu yake itainuka kuwakataza msiwe mnaomba. Mtaanza kusikia makelele mengi tu yakizungumzwa, mara mnatupigia kelele, mara masauti na nini, lakini ni nini? Kumbe kuna ngome ambazo mnazigusa. Danieli alikuwa ni mwombaji. Biblia inasema alikuwa anaomba mara 3 kwa siku, na desturi yake ilikuwa ni moja tu. Yeye akifika anafungua madirisha, anaanza kuomba. Oh, kwa sababu alikuwa anagusa ngome za watu, wakamuibukia na zengwe, wakamwambia mfalme aliyekuwa anatawala mazingira yale, akamwambia mfalme, hatutaki huyu jamaa awe anaomba, asiwepo mtu yeyote ambaye anaomba kwa miungu mingine. Tunataka watu wote waombe kwa Mungu wako wewe, na atakaye kiuka tutaweza kumtupa kwenye lile tundu, lile shimo la simba. Na Biblia inasema, historia inasema kwamba wale simba waliokuwa kwenye lile shimo walikalishwa kwa njaa kwa muda wa siku kadhaa, halafu ndio wakafanya tukio la kwenda kumkamata Danieli na kumtupa kwenye lile shimo la simba. Na Biblia inasema kwa sababu alipata upendeleo, alipata upendeleo, neema na kibali cha Mungu kilikuwa juu yake. Alivyotupwa kwenye lile tundu la simba, wale simba wakashikwa meno yao, hawakuweza kumng'ata, hawaweza kumuua, hawakuweza kumwangamiza mtumishi wa Mungu Danieli. Na mfalme kesho yake alienda kwenye lile shimo akamuuliza Danieli, Danieli, yule Mungu unayemwabudu je, amekuokoa na hawa simba waliokuwa na njaa? Danieli akamwambia, Mungu amewashika makanwa hawa simba, ameshika meno yao wasiweze kunidhuru. Kwa hiyo nipo mfalme, niko mzima. Unajua, wakamtoa mtumishi wa Mungu akiwa mzima, wala pasipokuwa na jeraha lolote. Mpendwa mwana wa Mungu, ninataka uelewe ya kwamba katika mazingira ambayo Mungu huwa anaachilia upendeleo, anaachilia upendeleo katikati ya watu wenye haki. Unawajua vijana wenzie na Danieli, akina Meshaki na Abednego, jinsi ambavyo walikataa kuiabudu miungu mingine, walikataa kuabudu sanamu, na kukaa kumeandaliwa tanuru la moto, kwa sababu walikuwa wamesimamia kwenye haki. Walivyotupwa kwenye lile tanuru la moto, unajua nini kilichotokea? Ya kwamba walitupwa wa vijana watatu, lakini ikashangazwa kwamba akaonekana mtu mwingine wa nne. Huyo mtu wa nne alionekana ni mweupe, na weupe wake haukuwa weupe wa kawaida, lakini ule moto pamoja na kwamba ulikuwa ni mkali sana kwa kiwango kwamba uliweza kuangamiza wale ambao waliwatupa kina Meshaki na Abednego, lakini moto ule haukuweza kuwadhuru akina Meshaki, Abednego na Shadraka. Lakini kilichokuwa cha ajabu zaidi, mtu wa nne alionekana katikati ya lile tanuru. Ngoja nikueleze mpendwa mwana wa Mungu, tunaposimama kwenye haki, maadui zetu wakiibuka, yupo mtu wa nne wa kututetea, yuko mtu wa nne kuweza kutufunika, yuko mtu wa nne ambaye hawezi akakubali sisi tuingie katika madhara, naye ni Yesu Kristo. Oh, yeye huwa anasimama pamoja nasi. Nikutie moyo katika jina la Yesu. Ijumaa ya leo tunapoendelea kusonga mbele katika sehemu ya maombi yetu, jifunze kusimamia haki. Mungu atakuzungushia upendeleo.
Atakuzungushia upendeleo. Simamia haki kwenye biashara yako, utaona upendeleo wa kimbingu juu yako. Utaona upendeleo wa kimbingu juu ya wateja ambao Mungu atakuletea. Utaona upendeleo wa kimbingu sio kwa kawaida. Ninafahamu kwamba kutembea kwenye haki ni jambo ambalo huwa ni gumu kwa wengi wetu, lakini Mungu anasema anatamani kuzungushia radhi juu ya watu ambao wanaweza wakasimamia haki kwenye maisha yao. Haki huinua taifa. Mithali 12 mstari wa 12 anasema mtu mwema huwa anapata upendeleo kutoka kwa Bwana, lakini mtu mwovu dhamira yake siku zote huwa inakuwa na hukumu. Pendo mwana wa Mungu, ninataka uelewe jambo hili la ambalo Mungu huwa analifanya kwenye maisha ya watu. Upendeleo wa kimbingu, neema na kibali cha kimbingu kimefungamanishwa tunaposimamia haki, kwa sababu kiti cha enzi chenyewe cha mbinguni chenyewe kama chenyewe kimesimamia haki, kinasimamia haki. Mpendo wangu, kinasimamia haki. Jifunze jambo hili na utamtukuza Mungu pamoja nami. Na mimi ningetamani kwenda kuomba kwa ajili yako. Inawezekana wakati mwingine hatujasimamia haki, mpendo wangu, hatujasimamia haki kwenye maisha yetu, na wakati mwingine unaona mabalaa mengi yanatuandama. Kila tukifanya biashara, biashara hazisimami. Kila tukianzisha jambo, jambo halisimami. Kila wakati unashangaa migogoro, migogoro kwenye jamii zetu, kwenye familia zetu, kwenye koo zetu, kwenye ndoa zetu. Yaani migogoro haishi. Utaibuka mgogoro huu, hujatulia unaibuka mgogoro huu, kwa sababu hatujasimamia misingi ya haki. Hebu twende mbele za Mungu tukamwambie Mungu aturehemu. Na Biblia inasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli ya Mungu haimo ndani mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, Mungu wetu ni Mungu mwenye rehema, yuko tayari kuturehemu, yuko tayari kutusamehe, yuko tayari kutusafisha kwa damu yake, ile damu iliyomwagika pale msalabani. Yuko tayari kutusafisha ili tukaweze kubarikiwa. Wenye haki hubarikiwa. Kwa hiyo twende mbele za Mungu tukaombe rehema kwa ajili ya jambo hili. Na mimi ningependa kuomba kwa ajili yako. Hebu sema, E Bwana Yesu, ninaomba unisamehe. Yako mazingira sikusimamia haki yako, na ninatambua hili Bwana asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu ninaomba Bwana unirehemu. Ninaomba Mungu wangu unirehemu. Nisamehe uovu huu kwa jinsi ambavyo sikusimamia haki yako sawasawa na mapenzi yako. Na neno lako linasema kiti chako cha enzi kimejengwa kwa misingi ya haki, nami ninanyenyekea mikononi mwako. Ninaomba neema, ninaomba kibali katika jina la Yesu Kristo cha kuisimamia haki katika maisha yangu, haki kwenye ofisi yangu, haki kwenye biashara yangu, haki kwenye huduma yangu, haki kwenye ndoa yangu, haki kwenye familia yangu, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninaomba unisaidie. Neema yako Bwana iwe juu yangu katika jina la Yesu. Ninaomba e Mungu wangu, ninapoenda kukutumikia tena Ijumaa ya leo, Roho Mtakatifu, ninaomba kibali machoni pako. Ninaomba nguvu ya maombi, ninaomba nguvu ya kuomba katika Ijumaa ya leo, hata ninapoenda kujidhabihu kwa masaa ya 12, ninaomba neema yako katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako wenye nguvu Bwana ukawe pamoja nami, mkono wako wa neema ukanipe upendeleo wa kimbingu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba unitakase kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, na neema yako itangulie mbele yangu katika jina la Yesu. Amen. Subiri niombe kwa ajili yako mpendo wangu, na unaweza ukaweka mkono wako kifuani, wewe ambaye ni mgonjwa, inawezekana una udhaifu wote, weka mkono wako kifuani, nami nitaenda kuomba kwa ajili yako. Baba, kama uishivyo katika jina la Yesu, ninaomba Mungu wangu na Baba yangu ukasimame pamoja na mtoto wako huyu, na neno lako nasema wote tutakaoondolea dhambi, Baba, neno lako nasema kwamba watakuwa wameondolewa. Na mimi ninatangaza neema kuondolewa dhambi kwa ajili ya mpendo wangu huyu, na ninakushukuru Mungu kutuondolea dhambi katika maisha yetu kwa sababu ya kutokusimamia haki kwenye maisha yetu. Tuoshe na kututakasa kwa damu yako, na neema yako Mungu iwe pamoja nasi Ijumaa leo unapoenda kututumia katika mapenzi yako. Baba yangu, ninaomba utukufu wako ukawe juu yetu, utukufu wako ukatuatamie, utukufu wako Ukatufunike katika jina la Yesu Kristo. Tembea nasi Bwana, mtie nguvu mama huyu, mtie nguvu baba huyu anapoenda kuungana pamoja nami kukulingana wewe. Ninaomba Roho Mtakatifu ukatujalie neema katika jina la Yesu Kristo, tukazidi kusonga mbele katika kulitumikia kusudi lako. Na ninakushukuru kwa mjoli wako huyu ambaye ni mgonjwa, ni dhaifu, amekuwa mgonjwa katika mwili wake. Baba yangu, ninatamka neno la uponyaji katika jina la Yesu. Mkono wako Bwana haujapungua hata ushinde kuponya. Nami ninaponya kila udhaifu, kila ugonjwa kwenye mwili huu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaponya Bwana, ninafungua kila udhaifu katika mwili wake, nami ninatamka uponyaji. Wewe ndiwe Mungu ambaye huwa unalituma neno lako na kututoa kwenye maangamizi. Hivyo Mungu wangu, asubuhi ya leo ninaomba ukamtoe kwenye maangamizi ya udhaifu wa mwili huu, ya udhaifu wa ugonjwa huu kwa jina la Yesu Kristo. Nami ninatuma uponyaji kwa jina la Yesu mahali popote alipo, ikiwa yuko hospitalini, ikiwa yuko nyumbani, ikiwa yuko kwa waganga wa kienyeji, mahali popote alipo, ninaomba nguvu yako Mungu imfuatilie. Ninaomba nguvu yako Mungu imfuatilie kila anapoenda kuingia na kutoka. Nguvu yako ya uponyaji Baba imfuatilie katika jina la Yesu. Nami natamka baraka Ijumaa ya leo, kila jambo ambalo anaenda kulifanya likabarikiwe na wewe Mungu wangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninambariki Mungu sana kwa ajili yako na ninakuombea baraka za Mungu Ijumaa ya leo tunapoenda kujidhabihu kumtafuta Mungu kwa maombi yetu ya kufunga. Rehema na neema zikawe juu yako. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru. 0758 44 38 73, 0758 44 38 73. Mungu aliye